Mtashinda mechi, lakini leo hii kuna mgogoro ndani, mtashindia wapi mechi kama sio kutuletea fedhea? Tunaletea fedhea sisi. Sisi tunaacha kazi zetu kuja kuisupport Simba yetu, tunaletea fedhea ambayo hali mimi sijapata kuona Simba inakuwa mbovu kiasi hiki.
Leo tatizo lilikuwa nini?
Yaani wao dakika 10 magoli mawili, inawezekana vipi kwa Simba kubwa kama hii? Leo inawezekana vipi? Yaani mgogoro mkishakuwa na hata ndani ya nyumba, kama baba na mama mna mgogoro ndani, watoto hawezi kwenda shuleni wakasoma vizuri hata siku moja. Leo hii kila siku tunaimba Mangungu tuache, Mangungu tuache, Mangungu jiuzuru, Mangungu jiuzuru. Huu mgogoro huu umesababishwa na sisi wenyewe viongozi tuliowachagua sisi, ndio wanasababisha mgogoro huu wote mpaka tunapata kufungwa sisi kila kila mechi.
Pole sana. Tuangalie Matola, mlisema kwamba Matola anatosha kuiongoza Simba. Ni kweli anatosha Matola?
Matola hatoshi. Matola kama anafanya timu yeye anataka timu hiyo aachiwe timu kwa sababu ya vigisu vigisu, makocha yenye akili wanaondoka, yeye anataka yeye aachiwe. Unapoteza mechi mbili za kimataifa. Leo hii umeshapoteza mechi za kimataifa ili uachiwe timu. Haya, umefanya nini? Kipi ulichokifanya? Unakuja kuwafunga Mbeya City ambao wana quality ndogo, ndio umekuja furaha ya nini bana?
Lakini mlianza kupata furaha.
Mbeya City nani furaha brother? Mbeya City ni furaha?
Mliona kama Simba imejipata.
Hakuna kitu kama hicho. Furaha ilikuwa ianzie leo. Sasa leo ndio umehakikisha kwamba hatuna kocha pale, Matola si kocha.
Pengine tuangalie sasa ubingwa msimu huu mnaweza mkaupata?
Yaani kama viongozi wataenda kurekebisha uongozi kwanza, wale ambao hawatakiwi waachane na timu, tutaenda kupata uongozi. Lakini kama uongozi utakuwa ni huu, hatutapata ubingwa ngo. Walivyosema, walivyotabiri wenzetu wakasema kwamba Simba hamtapata ubingwa miaka 10, ndio haya yanakuja.
Aha. Ni kweli dirisha dogo linakuja, unahisi mna haja kusajili?
Wachezaji my brother, tunao wachezaji wako vizuri kabisa, wote ni wazuri, hamna mchezaji mbaya hata mmoja. Sawa, hakuna mchezaji hata mmoja ambaye yuko vibaya, wachezaji wote ni wazuri. Tujitathmini, viongozi wajitathmini. Nasema hivi, viongozi wajitathmini.
Viongozi wanaingiaje uwanjani?
Viongozi waingie uwanjani ndio.
Leo mmetengeneza nafasi nyingi, mmeshindwa kuzitumia.
Sasa watatumiaje nafasi kama wao viongozi hawako vizuri na wachezaji?
Kwani kiongozi anacheza mzee wangu?
Kiongozi hachezi kama kuna mgogoro, hata wachezaji wanakuwa na mgogoro.
Aha.
Kama kuna mgogoro basi tujue sasa kwamba kama mgogoro upo hawezi kufanya vizuri, hata uombe ufanyeje, uombe mizimu, uombe nini, hakuna chochote kinachofanyika.
Kwa staili kimataifa mtatoboa.
Utatoboa na nini? Una sindano gani utoboe kimataifa? Kimataifa utoboe na sindano gani? Huwezi kutoboa na sindano gani utoboe kimataifa kwa mpira huu? Never. Kwanza hatuna wachezaji waandamizi ambao wanasema wakina Mzamiru Yassin si wako wapi?
Aha.
Yaani tunakumbuka wachezaji kibao ambao walipeleka timu yetu sehemu kubwa.
Shida ya Simba ni kupoteza nafasi, kukosa nafasi nyingi. Pengine hili tatizo linaendelea kumiathiri nyinyi kama mashabiki mnasema.
Tunasema hivi, bado mimi nalia na uongozi. Yaani kama uongozi ni mbovu hauwezi kufanya chochote.